1 hadi wa 12. Tasoma. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Taifa la Mungu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha tena siku ya leo salama, na leo tupo katika parokia hii ya Mtakatifu Thomas Mtume Chanika. Tumefika hapa kwa lengo letu lile lile la kikao cha halmashauri dekania ya Pugu. Dekania hii ina jumla ya parokia 11 na parokia teule 6, jumla 17. Na kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu dekania yetu inazidi kukua. Ukiona hivyo ujue kweli injili yetu inafanya nini? Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo inazidi kwenda kila sehemu. Tupige Mungu wetu makofi. Wana wa Mungu, lengo letu UWAKA pamoja na mambo mengine ambayo Mama Kanisa anatutuma ama anatuomba kumsaidia kupeleka injili kwa wadada wadogo, kutengeneza kituo cha hija, hata kutengeneza parokia zetu, lakini pia ni njia au ni namna ya sisi wanaume kukutana na kujadiliana, kushauriana na kuamshana katika masuala yanayohusu wajibu wa wanaume katika familia, katika jumuiya, katika kanda, katika parokia, katika jimbo na kanisa zima kwa ujumla. Taifa la Mungu, kama tulivyosikia katika Injili, ulimwengu kwa asili haumtaki Mungu. Matendo, mambo yanayofanywa na ulimwengu kimsingi anamkataa Mwenyezi Mungu. Na hii haijaanza sasa, ni kuanzia Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuja. Alikuja kwa ajili ya watu na taifa teule, lakini wakamkataa. Wakamkataa. Ndivyo ilivyo hata sasa. Ulimwengu kila kunavyokucha unazidi kumkataa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa sisi, kama mstari wa 12 unavyosema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yaani mimi na wewe, kwa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kumwamini, kwa kuiamini injili yake, tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Sasa katika ulimwengu huu uliomkataa Mwenyezi Mungu, sisi tuishije? Tuishije? Lazima tuwe makini sana, kwa sababu mambo mengi yanayofanywa au yanayolazimishwa kufanywa na ulimwengu kimsingi yako kinyume na imani yetu, yako kinyume na maadili ya kanisa. Sote tunafahamu Shetani anapambana na mambo makubwa mawili, wala mawili tu kwa sasa. Nasema la kwanza, anataka kuondoa ukuhani. Ukuhani maana yake upadre. Tuwaombeni sana mapadre. Tuombe Baba Mtakatifu, tuombe maaskofu, tuombe mapadri wetu, tuwaombee na wanafunzi wetu wa seminari. Ulimwengu hauwataki mapadre na wana sababu za msingi. Ukishamuondoa padre, umeondoa sakramenti za kanisa. Ukishaondoa sakramenti za kanisa, umeondoa utakatifu, umeondoa uhai, umeondoa chakula cha roho. Kuna maisha ya imani tena hapo? Hakuna maisha ya imani. Angalieni kanisa na viongozi wake wanaopigwa vita mchana na usiku. Unaweza kufikia hatua kama huendi kanisani, unaweza ukafikia hatua, ukafikiri yamkini Ukatoliki haupo. Jinsi Baba Mtakatifu na maaskofu na kanisa kwa ujumla wanaporushiwa mawe na kutukanwa na vitu vingine vya namna hiyo, ili tuichukie kanisa. Hata hivyo tunamshukuru sana Mungu wetu kwa sababu kanisa hili limejengwa kwenye mwamba imara wa Kristo mwenyewe. Mwamba imara Ya viongozi wa kanisa ukiongozwa na Baba Mtakatifu wetu Francis. Wewe ndiye mwamba, najua wewe mwamba, nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda. Hilo namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Lakini tuendelee kudumu katika kuomba, tuombee mapadri wetu, tuombee kanisa letu, kwa sababu ndugu zangu wa Kristo wenzangu, ndugu wanawaka wenzangu, mimi sioni pahala pengine popote ambapo dhambi itakemewa ukiondoa kanisa Katoliki. Sioni. Sioni mahala popote ambao utu wa binadamu utalindwa ukiondoa kanisa Katoliki. Sioni. Leo hii tu mashahidi. Kanisa namna gani inapiga vita madawa ya kulevya? Tu mashahidi. Kanisa namna gani inapiga vita utoaji wa mimba? Tu mashahidi. Tu mashahidi. Kanisa inapiga vita ndoa za jinsia moja. Tu mashahidi. Ukienda Ulaya huko na nchi zingine, wanaweza kuona kama mwenda wazimu kukataa ndoa za jinsia moja, unaona kama mwenda wazimu. Lakini mama kanisa pamoja na mazingira haya ya ulimwengu wa sasa anaendelea kusimama kupinga ndoa za jinsia moja, anaendelea kusimama kupinga utoaji wa mimba. Tunasema tuliombee kanisa letu. Anaendelea kutetea maadili mema kwa ujumla wake. Pili, familia. Kama kuna sehemu ulimwengu unacheza napo na kutaka kuharibu leo ni familia. Na hii familia inazungumzia ni baba, mama na watoto waliofunga ndoa. Kanisa, ulimwengu hautaki. Wameleta kitu kinachoitwa haki za binadamu na demokrasia. Mwanamke anaambiwa ana haki sawa na mwanaume, na wengine wamefika mbali, hawaoni sababu za kuolewa, wanajiita masingo mother, wanataka watoto lakini hawataki baba. Anakuambia fedha ninayo, elimu ninayo, nyumba nzuri ninayo, kwa nini niolewe? Anataka mtoto tu. Familia zinapigwa. Familia zinapigwa. Angalieni wenyewe. Leo hii uzinifu unapigwa chapuo, unapigwa kampeni, na si watu wa familia tuko tunaona. Vijana wetu wanaambiwa baba tuharibu watoto wetu. Vijana wetu wanaambiwa tumieni madawa ya kuzuia mimba. Manake nini? Unaruhusiwa kufanya ngono. Mama kanisa anakuambia uzinzi dhambi, funga ndoa, ufanye tendo takatifu la ndoa. Ulimwengu unakuambia tumia madawa ya kuzuia mimba, tumia kondomu kuepuka mimba na magonjwa mengine ya zinaa. Yanatuhusu wewe, yanakuhusu wewe, yananihusu mimi. Utume wetu wa familia umeingiliwa. Lazima tuamke tuwe makini. Kwenye familia leo, ndugu zangu, baba na mama tumeletewa burudani ambazo kimsingi zinatondolea haki na wajibu wa kulea watoto wetu. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tuko bize. Unarudi nyumbani umechoka hoi. Baba unaangalia mpira dakika 90. Mama anaangalia season lisaa zima. Unafika muda wa kulala hata hamjasali. Mungu amewajalia watoto, na siku ile tuliapa tunafunga ndoa kwamba watoto hawa nitawalea kwa mujibu wa sheria za Mungu na kanisa. Leo hii tumemwachia television, tumemwachia dada wa kazi, kaka wa kazi, tumemwachia ulimwengu atulelee watoto wetu. Madhara yake nini, taifa la Mungu? Watoto wetu wamekosa maadili. Watoto wanatangatanga, warandaranda kama kondoo wasio na mchungaji. Wanaume wenzangu, baba huna muda tena wa kuialika familia tusali sala za jioni. Mama hali kadhalika, mama hana muda tena. Nakumbuka wimbo ulitungwa mwaka 2002 nadhani, na ukarekodiwa na Baba Mtakatifu Kizito, utungwa na Bernard Mukasa bila shaka. Watoto wa nyumba zote njoni tuungane. Wimbo unaitwa hivyo. Mmoja kati ya shairi anasema, tukitoka kutoka shuleni, tukirudi kutoka shuleni, madaftari hamkagui. Eti kwa vile tumechoka, burudani mwatuwekea. Video mnazoweka ni picha za ngono na mauaji au mikanda iliyorekodiwa Sodoma, Gomora. Hamkumbuki ya kwamba mnayafuta darasani? Kwenye chakula cha Kwa nini dunia inautesa watoto? Tunaalikwa kuzitafakari njia zetu sisi wanaume katika familia zetu. Katika mazingira kama haya tufanyeje? Ambayo mama ulimwengu anaishambulia familia, mama ulimwengu anashambulia maadili ya familia. Mimi mwanaume Mkatoliki napaswa nifanyeje? Kwanza niwe na akili ya rohoni. Pili nichukue hatua. Hatua ya kwanza ni hii: ipende familia yako. Na kuipenda familia yako, ndugu mwanaume mwenzangu, ialike familia yako. La kwanza, pigeni magoti, salini pamoja sala za jioni. Jumapili kama ya leo, alike familia mwende pamoja kanisani. Watoto pia waende kanisani. Simamia maadili ya Kristo ndani ya nyumba yako. Hakikisha watoto wanasali, wanajua sala zote, wanahudhuria mafundisho ya kipaimara, mafundisho ya komunio, wanaenda utoto mtakatifu, walee katika maadili mema. Miaka kama kadhaa iliyopita, kampeni ya ulimwengu ilikuwa ni kumtetea mtoto wa kike. Tukasoma na madarasa mashuleni, kuwainua wanawake kiuchumi na kijamii wapate elimu. Tukafanikiwa sana, japo hatujafikia lengo kwa 100%. Hata hivyo nisikitika kusema sasa hali ya watoto wetu wa kiume ni mbaya zaidi ikiwezekana kuliko watoto wa kike. Ulimwengu umegeuka kwa watoto wa kiume. Sasa ndoa za jinsia moja zimeshika hatamu. Na sisi kwa sababu tuko sehemu ya ulimwengu, ndugu zangu, hatuko salama. Hatuko salama. Wajibu wa baba Mkristo ndani ya nyumba, mwangalie mtoto wako wa kiume. Mfuatilie vizuri katika kusoma kwake. Akirudi kutoka shuleni mwangalie vizuri anapotembea. Kutanae macho ana kwa ana, wanaita eye contact. Ukiona na mabadiliko yoyote, mtoto wako ongea naye, jaribu kukaa naye karibu. Wa baba tuwe marafiki watoto wetu, tusiwe mapolisi kwa watoto wetu. Kuna mwingine akifika nyumbani anasema, "Hey, utafikiri amekuja sijui askari gani?" Watoto wanakimbia kujificha. Wewe sio baba bora Mkristo. Baba bora Mkristo ni rafiki wa watoto wake. Ukifika nyumbani watoto wanaukimbilia, wanakulaki, wanaongea na wewe, wanabadilishana mawazo na wewe. Kama ana shida atakwambia, aidha shuleni au hapo hapo nyumbani. Leo watoto wetu wanafanyia ukatili, aidha barabarani au mashuleni au hata majumbani mwetu vile vile. Baba Mkristo lazima niwe na jicho la kuangalia, ndugu zangu. Katika hilo pia sisi tumelelewa na wazazi wetu, tukumbuke ilikuwaje. Mila na desturi za Kiafrika za Kitanzania zikoje? Baba anamchukua mtoto wake wa kiume, anakwenda naye kumfunza kazi, Anamfunza maadili, mnakaa mnazungumza naye kuhusu masuala ya kina baba. Lakini wa baba wa Dar es Salaam leo, wa baba katika karne hii, ndugu zangu, tunawaachia wake zetu, tunawaachia mama zao wale watoto wote wa kike na wa kiume. Baba anakwenda saluni na mtoto wake, mama anakwenda saluni na mtoto wake wa kiume. Mama anakwenda kusuka na mtoto wake wa kiume. Mwisho wa siku mtoto wa kiume anaanza kuadapt tabia za kike kike. Akina baba, tuweni karibu na watoto wetu wa kiume, tuwasaidie. Mimi ningetamani siku moja niitwe babu kwa sababu mtoto wangu wa kiume amepata mtoto. Ningetamani siku moja niwe baba wa padre fulani kwa sababu mwanangu wa kiume ameamua kuwa padre, ana wito wa kuwa padre. Lazima nilee hiyo karama ambayo Mwenyezi Mungu ameweka kwa mtoto wa kiume. Wajibu huo nao mimi, wajibu huo unao wewe. Tatu, tabia njema. Niliona mkuu wa wilaya nadhani Kinondoni alikuwa anafukuza hawa watu wanaosemekana wanafanya biashara ya kuuza miili yao. Sio jina zuri, wadada poa. Yule mkuu wa wilaya amejitahidi, lakini baadaye ameshtakiwa, tumesikia, sio jamani, akafunguliwa kesi. Sasa unaweza kujiuliza tu dunia ilipofika. Yaani watu hawa wanaosemekana madapoa sasa wamefunguliwa, sasa wanazuiliwa, wamefungua kesi.